Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Leo katika kipindi chetu Fi Dhilali Aya tutakuwa na aya ya 161 mpaka 163 katika Suratul An'am. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيما دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema ewe Muhammad, uwaambie watu ya kwamba mimi ameniongoza Mwenyezi Mungu, ameniafikia Mola wangu akaniongoza katika njia iliyokuwa sawa, njia iliyonyooka, dinan qiyaman, dini iliyokuwa sawa, iliyosimama wima, isiyopinda wala isiyobadilika. Millata Ibrahima hanifa, mila ya Nabii Allah Ibrahim hanifa. Allah tabaraka wa taala kataja mila ya Ibrahim kutokana na nafasi alionayo Nabii Allah Ibrahim katika nyoyo za Waarabu kwa imani walionayo kwamba ndiye babu yao. Hanifan, aliyekuwa ni mwenye kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada, mtu wa tauhid na mtu mwenye kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa Ibrahim ni katika wale wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul, waambie tena Muhammad, inna salati, hakika ya swala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya wa mamati, na maisha yangu na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote. Aya hii ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad, wape habari uwatangazie ya kwamba swala na ibada ya kuchinja na kwamba maisha na kifo, hayo yote kwa Muislamu yanatakiwa yawe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwamba swala yangu na kuchinja kwangu, ibada zinazofanywa za swala kwenye msikiti ama nje ya msikiti, ibada za kuchinja katika mwezi wa mfungo tatu udhiya, wa mahayaya wa mamati, na maisha yangu, yaani yale yote ninayoyafanya katika ulimwengu huu au dunia hii yanayoambatana na mambo ya kimaisha yote, mahayaya, kufanya biashara kwangu, kuoa kwangu, kuacha kwangu, kununua kwangu, kuuza kwangu, kusafiri kwangu, yote wa mahayaya kunaingia kila linalofungamana na maisha katika huu ulimwengu, wa mamati, na mpaka kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote, la sharika la, hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na nimeamrishwa kulifanya hilo. Lipi hilo? Hilo la kuwa mimi ibada zangu, maisha yangu na kufa kwangu, yote yawe ni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, Mola wa viumbe wote, la sharika lahu, asiyekuwa na mshirika. Wa bidhalika umirtu, hilo ndilo nililoamrishwa au nimeamrishwa kwa hilo. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa kwanza katika wale waliojisalimisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا.